Familia ya P'DIDY ambayo imeweza kuingilia kati kwa wale watoto wake ambao wanadaiwa baada ya kusikia taarifa ambayo inasadikika kwamba P'DIDY aliweza kuvamiwa na ilikuwa ni stori ambayo iliweza kutengenezwa na watu kwa lengo la kutaka kumwangamiza, na unaambiwa ni kichapo ambacho aliweza kupewa na wanajelajela na kwa wale manyampala ambao tayari walikuwa wamepewa mchongo huo ili mradi wampoteze ama wamtokomeze mwamba P'DIDY. Sasa familia imeweza kuingilia kati na kuona kabisa kwamba kinachotengenezwa sasa hivi ni kifo cha P'DIDY, na yote kwa yote ni mipango kazi ambayo kwa wale wote waliofanyiwa vitendo vibaya na P'DIDY sasa wanaona ni wakati wa kuweza kulipa kisasi, na wanaona kabisa njia ya kulipa kisasi basi ni kutengeneza kila mbinu na kila jitihada ili mradi tu P'DIDY aweze kufanyiwa mauaji, na hata ikionekana kabisa kwamba imeweza kufanyika tukio hilo akiwa jela na kuweza kuuawa, basi huenda ikawa ni furaha kwao. Na ni taarifa ambayo sasa hivi imekuwa ikisambaa sana, na hata familia na watoto pia kwa ujumla P'DIDY wamekuwa wakilalamika sana kuweza kuweka huzuni baada ya kusikia taarifa hiyo, kwa kuweza kusikia baba yao mzazi kwamba hajielewi na hajitambui. Na ni taarifa ambayo imeweza kuwa ni breaking news kwa sasa hivi ambayo ina trendi sana baada ya kupewa kichapo ambacho ni kichapo kilichokuwa serious kiasi kwamba unaambia muda wote na saa yote ukisikia taarifa mbaya, basi ukisikia pigo la dunia kwamba P'DIDY ameweza kuuawa ama kifo tayari kimekaribia kwa P'DIDY, basi usishangae kutokana pia na taarifa ambayo tayari sasa hivi ina trendi kwa kuweza kusikia kabisa kwamba tayari ameshaanza kutengeneza mazingira ya kuondolewa katika dunia hii. Cha msingi tukutane kwenye comment.